Watakatifu ni watu wa kawaida ambao waliishi na madhaifu yao, ila hawakukata tamaa, waliendelea kuwa na imani na kutoa huduma ambayo iliwapa mfano watu wengine.
Leo Mama Kanisa ametupangia tarehe 1 Novemba. Tumeivuta leo kwa sababu ndio nafasi nzuri ya kuwa pamoja kusali, kuadhimisha ushindi wa watakatifu mbalimbali ambao waliishi duniani na kwa neema za Mungu leo hii ni watakatifu wako mbinguni. Wengi hatuwafahamu kwa sababu waliishi kimya kimya imani yao na Mungu akaridhika na maisha yao. Walipoaga dunia wakakaribishwa mbinguni watakatifu. Lakini kuna wale ambao tunafahamu historia zao. Hawa walitenda mambo ambayo ni ya kawaida kwa wengine, lakini waliyofanya ya kawaida kwa upendo mkubwa ajabu. Imani ilibaki thabiti licha ya vyeo mbalimbali walivyokuwa navyo ama changamoto walizokuwa nazo, wakabaki waaminifu na watakatifu vile vile.
Aidha, aliwaasa watu kutowapa watoto majina yasiyo ya watakatifu.
Basi tunapobatiza watoto tunachagua majina ya watakatifu ambao wametangazwa, walivyoishi kwa imani, wakadhihirisha, wakatuachia historia. Kuna orodha tele kibao ya watakatifu. Leo hii watoto wanabatizwa wanaitwa karoti, wengine wanaitwa nyanya, wengine wanaitwa majina gani ajabu ajabu. Tunachagua majina ya watakatifu kwa sababu tuna historia yao. Huyu alikuwa mtakatifu gani? Chunguzeni kwanza huyu mtu aliishi maisha gani. Lakini pia na leo hii hebu jiulize, somo wako ni mtakatifu nani? Aliishi maisha gani? Hebu kachunguze.
Pia siku hiyo Mhashamu Baba Askofu Mkuu alibariki nyumba ya mapadre watakaohudumu katika parokia teule ya Marko Mwinjili.
Nawashukuru wale ambao walitoa mchango wao kwa namna mbalimbali, haya yakawezekana. Tuwapongeze wale wote ambao kwa ukarimu wao.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu alibariki jengo jipya la kujifungulia akina mama wajawazito katika hospitali ya parokia teule ya Wasso Ngorongoro.
Baba Askofu Mkuu, tunaomba ubariki jengo hili. Jengo hili ni la wamama wajawazito wanaokuja hospitali kusubiria ili wajifungue salama.
Nikiripoti kutoka parokia teule ya Mtakatifu Marko Mwinjili Wasso, Jimbo Kuu Katoliki Arusha, mimi ni Lydia Filipo.